Mwinjilisti wa Kisabato baada ya kunusurika kuhukumiwa katika swala la ubakaji ambapo ushahidi ulipatikana, alijikuta akiwa na hofu. Naamini kila mtu angekuwa na hofu, lakini sauti ya Mungu ikazidi kumtia nguvu. Siku moja akiwa amekaa nyumbani kwake katika hicho kijiji, mama mmoja alikuja akasema kuwa kijana wake ana shida, anaumwa sana, na akisema kwamba ana pepo linamsumbua linamfanya akijipiga kwenye ukuta na akivuja damu. Akamsihi sana yule mwinjilisti, lakini mwinjilisti alikuwa na hofu kidogo, kwa sababu katika kijiji hichi hakuna ambaye alikuwa anampenda. Kwa nini huyu mama hamfate huku akilia kwa uchungu? Maki mama alilia kwa maumivu sana, akimwomba, akimsihi. Mwinjilisti kwa upendo aliokuwa nao, kwa sababu ni kanuni ya Mungu, akashika Biblia yake akiongozana na yule mama kwenda nyumbani. Walipofika nyumbani, hauwezi ukaamini, akaingia ndani. Yule mama akamwambia, ingia chumbani, mtoto yupo. Akamwambia tunaweza tukaingia, lakini baba yake yuko wapi? Akasema baba yake yupo, wewe usijali. Akaambia hapana, naomba uniletee baba yake, alafu kisha nitaingia ndani. Mama akasema basi naomba unisubiri hapo. Akiwa amekaa, mama akatoka nje. Alivyotoka nje akapiga kelele, mbakaji, mbakaji! Wanakijiji wakajaa, mwinjilisti akashindwa cha kufanya, akibaki ndani amebaa. Walivyofika ndani wakamtoa yule mwinjilisti. Mama akalia, nimemkuta anamlawiti mwanangu na mwanangu yupo chumbani. Walivyoingia ndani wakamkuta kweli yule kijana yupo uchi, na kijana akilalamika kuwa amebakwa, yani anamaanisha amelawitiwa kwa sababu alikuwa ni kijana wa kiume. Wanakijiji wakajaa na hasira kali, wakamfunga mwinjilisti mikono, wakamweka chini, wakaanza kumpiga, wakampiga wakampiga. Mwinjilisti akasema kwa sauti, Ee Mungu wangu, najua nimekutumikia sana kwa muda mrefu, na umeandika kwamba kwenye kitabu chako afai katika kazi yako ataona ufalme wa mbingu.